Msikilizaji mpendwa wa 97.1 Rise FM Radio, ni kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina kuu lipitalo majina yote. Na kwa siku ya leo ikiwa ni siku njema kabisa, tarehe 16 mwezi wa pili 2022, ikiwa ni Jumatano, Jumatano tulivu kabisa, ambayo pia naamini wasikilizaji wa 97.1 na kuwa wamekaa pembezoni mwa redio zao, lakini pia wakifuatilia vizuri kabisa matangazo ya moja kwa moja kutoka katika vijengo 97.1. Karibu sana ndani ya Morning Live, langu jina tu mtumishi asiyekuwa na mipaka, Waheshimiwa Uncle Sami, Mr. Simulizi Samir Rais. Lakini pia hapa studio kwa siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu, mtu ya Mungu wa kuitwa Po King, King Po.
Paul. King Paul.
Sana karibu sana King Po.
Asante sana.
Haya, na karibu sana wasikilizaji wetu.
Naam.
Na kwa kuwa muda wetu umetukimbia sana, tuweze kuangalia kwa haraka haraka ama kuangalia pia maisha ya mwimbaji ambaye pia tuko naye kwa siku ya leo.
Mm. Mm.
Na kwa siku ya leo tuko na mtoto mdogo huyu, lakini pia katika ufalme wa Mungu amekuwa pia na ukubwa wake, na kwa kuwa maandiko hayajaficha kitu, utumishi wako ndio taji yako itakavyokuwa.
Mm. Eh.
Kuna wengine watakuwa na kamwiba kamoja tu. Lakini wengine bwana yana madhahabu manini.
Eh.
Kuingia mbinguni sio tatizo. Tatizo utakapokuwa kule mbinguni, ufalme wako utakuwaje?
Mm.
Mungu atajisifia na nini ambacho umekifanya duniani ambacho kilikuwa ni mapenzi kwake Mungu kukuumba wewe na kukuweka duniani, hasa katika sehemu ulipo na katika utumishi aliokupa.
Sahi.
Kama mtangazaji, tangaza kweli kweli po.
Tangaza kweli.
Lakini pia kama ni msikilizaji, sikiliza kweli kweli, usikubali kikukose kitu.
Yaani kuna watu wengine wanapata fursa fulani wanashindwa kuzitumia.
Eti haya basi, kwa siku ya leo pia tumepata bahati ama pia nafasi azimu kabisa kuweza kufahamu maisha ya mtoto Moses Ezekiel Udoba.
Eh.
Si mara ya kwanza kwa wasikilizaji utakuwa pia kulisikia jina hili, lakini pia kama ni mara ya kwanza unasikia jina hili pia, mtoto huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye pia anapatikana mjini Morogoro hapa hapa. Moses Ezekiel Udoba, tuweze kuangazia pia wasifu wa mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili ambaye pia tumemtambulisha kama Moses Ezekiel Udoba kwa majina matatu kabisa.
Mm.
Ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kati ya watoto watatu. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 11 2008 mjini Morogoro. Mama yake anaitwa Mrs. Mary E. Udoba, lakini pia baba yake anajulikana kama Bwana Ezekiel Udoba. Kazi ya mama pia ni mfanyakazi wa chuo kikuu cha SUA hapa mkoani Morogoro, lakini pia baba yake ni mfanyakazi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Alianza darasa la kwanza mwaka 2015 baada ya kumaliza chekechea katika shule hiyo hiyo ya maliza darasa la 7 2021 na kwenda kuanza sekondari jijini Dar es Salaam kwa mwaka 2022. Ni mtoto mdogo huyo ambaye tunapozungumza kwa muda huu yuko form 1.
Yuko form 1. Kidato cha kwanza.
Bado anaitwa Nyoya.
Mm. Nyoa, form nyoa.
Form Nyoya bado pale akipita pale we Nyoya, na sare zao mpya.
Eh.
Tunateseka ambao tunakuwa tuna sare mpya, tunajulikana tu.
Hatari sana. Mapema.
Basi baadhi ya changamoto ambazo zikaza shuleni naye anazipitia kwa muda huu, lakini pia na mwezi wa pili bado tusimpe moyo sana Moze, kwa avumilie avumilie changamoto, kuitwa kuwatumwa, kuagizwa kacholi, vumilia tu kutumwa Moze.
Mm. Eh.
Lakini pia uwezo wake wa darasani ulikuwa ni mkubwa, akipata alama A zote wakati wote alipokuwa shuleni hapo shule ya msingi, yani yeye alama zake A.
Mm. Yuko vizuri.
Kumbe si katika mziki tu huku, lakini pia hata darasani Mungu kamjalia kwelikweli na anatumika kwelikweli. Lakini pia kuhusu kipaji cha mziki, alianza kuonyesha kipaji kikubwa cha mziki akiwa mdogo sana na akirekodi audio pamoja na video ya kwanza ikiitwa Roho Yangu na Ikuimbie. Nilipata bahati pia ya kuiona nyimbo hiyo, kuifuatilia sababu ni zamani kidogo.
Mm.
Yeye alirekodi akiwa darasa la 4 na kukamilisha video na albamu akiwa darasa la 6. Albamu yake alikamilisha kwanza akiwa darasa la 6.
Mm.
Mambo ni mazuri kabisa. Lakini pia kitu kizuri tunamsikia Udoba anaimba, lakini pia alianza kwa kulapu yo yo Yo, mimi sijui nini nini, alikuwa kwa Yesu, kwa Yesu raha sana kwa Yesu.
Eh. Analafu kwa Yesu.
Yani vyote vinapatikana kwa Yesu.
La sana. Vyote.
Kama unapenda zile yo yo kwa Yesu pia zipo.
Mm.
Haya, lakini pia ameshiriki matamasha mbalimbali ndani na nje ya Morogoro kama mwimbaji katika umri wake huo mdogo. Ameshiriki katika majukwaa na waimbaji mbalimbali wakubwa kama mtumishi wa Mungu Mchungaji Boniface Mwaitege, Mchungaji Emmanuel Mugayo unaweza kumuita Masanja Mkandamizaji, na wachungaji wengine kaza wa kaza na waimbaji mbalimbali.
Mm.
Lakini pia Moses Udoba ana uwezo mkubwa wa kupiga aina mbalimbali ya vyombo vya mziki kama drums, akitumiwa na bendi ya kwaya mbalimbali za gospel. Amekuwa akitumiwa sana na hizi bendi za gospel kwa ajili ya kupiga vyombo mbalimbali. Lakini pia tunaambiwa lakini pia akaja kuwa maarufu katika upigaji wa kinanda na gita na uwezo mkubwa zaidi wa kupiga gitara solo, na kwa sasa anahudumu katika kwaya ya Kings ya CAG Calval. Huyu ni King, lakini kuna Kings pale Calvary, mambo ni mazuri kabisa.
Eh.
Lakini pia tunaambiwa Moses Udoba alishawahi kupata changamoto ya kuvumishiwa kuwa ni raia wa mtu ya Kongo bwana, na baadhi ya vyombo vya habari bwana, hii toto itakuwa ni ya nyumbani tu, hapana make hii bwana, hapana hivi vitu vinavyopiga
Waliovumisha hivyo ni Watanzania, ni watu wa Kongo wenyewe.
vyombo tu mbalimbali vya baadhi ya vyombo vya habari, vyombo vya unajua kupatia.
Ah, okay, mimi. Mm.
Sasa Moses Udoba si Mkongo.
Mm. Bali Mtanzania.
Unajua babake ni mtu gani?
Eh.
Babake ni Mgogo.
Mm. Sasa Mgogo na Mkongo wapi na wapi?
Kule kule ambaye kuna nili yani sio kwa sababu yani nimesema kitu kibaya, yani kwa sababu tu mimi ni Mgogo.
Mm.
Kuna mheshimiwa mmoja ishai kusema, yani mimi watu wanichukia ni si kwa sababu labda nafanya vitu vibaya, haya, kwa sababu tu mimi ni mtangazaji.
Eh. Eh.
Lakini pia mama wa Moses Udoba ni Mchaga.
Mm.
Ukongo unakujaje? Mchaga na Mgogo, kweli unaweza kupata Mkongo?
Mm. Ndio hapo sasa.
Kitu cha Kongo, unaweza kupata kitu cha Kongo.
Kutoka kwa Mchaga na Mgogo.
Unaweza kumpata Mkongo.
Eh.
Elimu ya mziki anaitoa wapi Moses Udoba? Anafanya vitu vikubwa sana. Basi kama unajiuliza hivyo, na muda wetu ukiwa unatukimbia ikiwa ni saa 3:45, elimu ya mziki ya Moses Udoba amekuwa akijifunza kutoka kwa baba yake ambaye pia amekuwa akimsaidia kwa sehemu kubwa kufikia ndoto zake kama ualimu amekuwa akimfundisha, lakini pia maadili mema.
Mm.
Lakini pia Moses Udoba ni rafiki mkubwa na wa karibu wa kaka yake.
Mm.
Huyu tunamzungumzia hapa G Gosbet, Guda Gosbet, miongoni mwa watu ambao pia wameweza kuwa karibu sana na mtoto Moses Udoba na waimbaji mbalimbali.
Okay.
Pia amekuwa akijifunza zaidi mziki mtandaoni, kuzidi kujiendeleza zaidi mtandaoni. Pia wengine tunaitumia vibaya, lakini pia Moses anaitumia vizuri kabisa kuzidi kujifunza mziki wake.
Mm. Naam, kukifua kipaji.
Nikitaka kupiga kitu fulani nafanyaje? Kwa hiyo unakuta mtu unaelekezwa pale ukajaribu, umeweza.
Mm.
Na nilipata pia bahati ya kushuhudia clip yake moja akipiga gita
Kweli. Mm. Mm.
la umeme la wireless bwana.
Eh.
Alina waya. Au unapiga yaani unaweza kwenda paka magorofani.
Mm.
Huko kanisani unaburudisha tu.
Talent.
Unaburudisha tu. Lakini pia miongoni mwa nyimbo maarufu ambazo pia mtoto Udoba ameziimba ni pamoja na hii tunaoisikiliza inaitwa Kisa cha Mpiga Debe, ambayo pia imefanya vizuri sana.
Kipawa. Kisa cha Mpiga Debe, hiyo ni nyimbo ambayo kwa kweli naielewa.
Kisa cha, unaielewa?
Ni nyimbo ambayo naipenda sana.
Unaipenda?
Kwa sababu nilikuwa naipiga kwa kweli huwa ninaburudika sana. Kisa cha Mpiga Debe. We bwana, kisa cha Mpiga Debe, mpiga debe yuko hapo hapo, anawapigia wengine waende, yeye anabaki hapo hapo.
Yeye anabaki. Lakini pia kubwa zaidi, wakati nyimbo hii inashutiwa, nitamani sana mimi ningeonekana tu pale kama Salange pale twende twende, lakini bahati mbaya wakati mwingine basi Moze jamani, ukishuti shuti video hivi za kaza mpiga debe, na mimi basi unanikaribisha mpiga debe, lakini mimi tasaka niwe dereva.
Mm. Eh, eh. Wewe ndio utakuwa kama mpiga debe hapo.
Anasema lakini pia nyimbo hiyo ya mpiga debe ambayo pia imekuwa pendwa sana kwetu. Lakini pia msikilizaji, mkumbushe namba ya kuweza kutuambia na yeye kama anazipenda hizo nyimbo za Mose.
Mm. Sawa, namba ni 06 Udoba.
Moses Udoba.
Sawa. Namba ni 0673 40 20 26. Utaambia kwamba ni nyimbo gani ya Moses Udoba ukiisikiliza kwa kweli kijana huyu inakuburudisha. Namba nini bwana?
Amina. Asante sana ndugu yangu Baraka Isa, miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao pia wanatufuatia kwa njia ya mtandao kupitia Instagram account ya kwetu, ambaye pia na yeye Baraka Isa na yeye ni mwimbaji, na yeye kuna siku naye tutamkamata kwenye lenzi zetu hapa, darubini zetu, tutaweza kumweka moja kwa moja katika hii kipindi kizuri kabisa cha mwimbaji wetu wa siku.
Naam. Sawa. Mwimbaji wetu.
Haya, lakini pia baadhi ya nyimbo zingine ambazo pia ameweza kuimba Moze na ambayo tumeshaisikiliza inaitwa Mama, nyimbo nzuri kabisa. Lakini pia kuna nyimbo ambayo nilikwambia ndio ilikuwa ya kwanza. Hii msikilizaji aitafute. Yo ningia tu YouTube kule, andika Moses Udoba, andika roho yangu na ikuimbie. Mose kachana. Yo mimi nampenda Yesu jamani.
Sasa unapoenda kutafuta mtandaoni usianze kusema yo yo, hawaijui hiyo nyimbo. Taja jina la wimbo bwana.
Roho yangu na ikuimbie. Moses Udoba, roho yangu na ikuimbie.
Ah, sawa.
Huko ndio utakutana na yo, roho yangu na ikuimbie Baba. Amen, ikuimbie Baba. Lakini pia miongoni mwa nyimbo nyingine ni Tanzania nchi yangu.
Naam.
Mose bwana kaimbia Tanzania yake.
Tanzania nchi yangu. Kuna watu hawajitaki kwa Watanzania, ni hawajipendi, hajisikii furaha kwa Mtanzania.
Haya, lakini pia kubwa kuliko yote, pambano la kihistoria, na ndio tunakwenda kuisikiza kwa sasa. Pambano.
Ni pambano wa kihistoria. Nani atashinda?
Ehe.
Woo!
Kati ya dogo. Mi bwana, hii nyimbo huwa napenda pale napowatambulisha sasa husika bwana.
Ehe.
Kati ya jitu kubwa Goliati na bwana mdogo Daudi, nani atashinda?
Eh. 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 Pambano la kihistoria.
Pambano, Baraka Isa anatuambia dogo namkubali sana aisee, amejaliwa vipawa na uwezo mkubwa sana. Asante sana ndugu yangu akitufuatia moja kwa moja kutoka Okay, kwanza bwana amefurahishwa tulivyosema from Nyoya, anasema amenikumbusha mbali sana Baraka. Lakini pia asante sana ndugu yangu Gwamaka Junior kwa muda huu tutakuwa tunaungana ndani ya mwimbaji wetu, na kwa siku ya leo tuna mtoto Moses Udoba. Gwamaka Junior, ukisikia Gwamaka jina kama Gwamaka kama mtumishi Gwamaka kama mtumishi Amina, yani huyu naye tamfuatilia tujue bwana yeye anahudumu katika sekta gani.
Gwamaka. Na
Je, ni mwimbaji? Kama mwimbaji na yeye ataingia tu kwenye lada zetu za mwimbaji wetu wa siku.
Kweli.
Lakini kwa leo tuko na bwana mdogo huyu, lakini pia kubwa zaidi Moze bwana, hii nyimbo amekuwa na vimaswali vyake fulani hivi. Hebu msikilize mwenyewe.
Atashinda?
Anakwambia kati ya dogo na bonge nani atashinda?
Dogo na bonge.
Kati ya dogo na bonge nani atashinda? Ehe. Ah. Ehe. Daudi mdogo kwa umri na umbo, Goliati mkubwa kwa umri na umbo. Hapo sasa. Ehe.